Fresh.
Hongera.
Asante.
Lakini pia poleni kwa kupoteza mchezo.
Asante sana, asante sana.
Imekuwa mechi ya aina gani dhidi ya Young Africans, usajili mpya kwenye timu, umekutana na Yanga. Tuambie kile ambacho mlikitegemea lakini na mlichokutana nacho.
Tofauti na ugumu wa mechi, lakini Yanga ni timu kubwa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliingia kuto kuwaheshimu wapinzani tu. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea ndicho ambacho kimetuadhibu. Lakini tulivyorudi tulijua kuwa tumekosea wapi, ndio maana tukarekebisha yale makosa ambayo yalikuwepo.
Umefanikiwa kufunga goli moja leo, lakini ukimfunga Diarra watu hawakutarajia ile pasi ambayo uliipiga. Uliwaza nini mara baada ya kupokea mpira, lakini pia uliona nini kwa Diarra?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ameniamsha salama na kunifanya kuwa katika mchezo nikiwa salama. Kwanza yeye, la pili ni walimu wangu pamoja na benchi la ufundi. Wao ndio wameniwakilisha kufanya vizuri zaidi, na kile ambacho mwalimu ameniambia nifanye ndicho ambacho nimefanya, ndio maana nimejua kuwa natakiwa kufanya nini. Nilivyoingia mwalimu aliniambia kuwa goalkeeper huwa anasogea sana mbele. Kwa hiyo niangalie kipindi ambacho anasogea na niweze kujaribu. Katika kujaribu ndio nimefanikiwa kile.
Ulijaribu mara moja na ikafanikisha. Mpango ulikuwa ni kujaribu mara zaidi ya moja.
Ilikuwa ni zaidi ya mara moja, lakini unapocheza na Yanga unatakiwa uheshimu sana. Kupata nafasi kama zile ni chache. Kwa hiyo ile ambayo ilipatikana ndio ambayo imetoa kitu kizuri kwangu.
Ulitarajia lingekuwa goli kwa Diarra namna alivyokuwa ametoka, lakini pia na umbali ulikokuwa wewe.
Kiukweli sikutarajia, lakini ni moja ya kujaribu kile kitu kizuri. Pale ambapo yeye amekosea, mimi ndipo ambapo nimeonekana mzuri, lakini kama yeye angepatia, yeye angezidi kuonekana mzuri.
Mpo wachezaji wengi ambao ni usajili mpya. Malengo yenu sasa, timu ina hali mbaya sana sasa.
Kwanza malengo ya timu kuto kushuka, hilo ni la kwanza. Lakini la pili kuhakikisha timu inabakia katika Premier League, kwa sababu hicho ndicho ambacho sisi wapya tumekwenda kukifanya. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanikishie kile ambacho tumehitajika kwenda kukifanya, tuendelee kukifanya kisiwe chini ya hicho ambacho tumetarajia kwenda kukifanya.
Mzunguko wa pili ni mzunguko ambao ni mgumu sana. Kila mtu anakusanya alama na kuzihesabia zile mechi ambazo amesalia. Mnaona ugumu sana kwenye mzunguko huu na mechi ambazo tumebakia?
Ugumu ni mkubwa kwa sababu timu imecheza mechi nyingi kuliko pointi ambazo zipo. Kwa hiyo tupo katika kupambana kufanikisha pointi pia zinakuwa nyingi kuliko michezo ambayo tumecheza. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na walimu pamoja na wachezaji tumeona kitu gani ambacho kimetokea na wapi ambapo tumekosea. Kwa hiyo tutaendelea kuifanya timu ibaki katika sehemu yake sahihi.
Shukrani sana.
Asante.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa klabu ya